Matumaini yangu kuwa umzima buheri wa afya, mtazamaji wa EATV popote pale ulipo. Karibu sasa katika Kurasa, dakika chache za kukufahamisha machache katika mengi yaliyofika mezani kwetu kwa hii leo. Tanzania leo imeungana na nchi nyingine duniani kuadhimisha siku ya mazingira duniani ambayo huadhimishwa kila ifikapo tarehe 5 ya mwezi Aprili kila mwaka. Maadhimisho hayo yamefanyika kitaifa mkoani Tanga. Jijini Dar es Salaam, maadhimisho hayo yamefanyika katika viwanja vya Tanganyika Packers Kawe wilayani Kinondoni, ambapo hata hivyo maadhimisho hayo yalionekana kuwa na maandalizi duni. Mgeni rasmi wa maadhimisho ya siku ya mazingira duniani kwa jiji la Dar es Salaam, kaimu mkuu wa mkoa Raymond Mushi, ameelezea sababu ya jiji kuwa chafu pamoja na mikakati ya kuokoa mazingira ya Dar es Salaam dhidi ya uchafu.
Lakini kutokana na vijana wengi pia kukosa ajira za uhakika, wamejitumbukiza katika shughuli zinazoharibu mazingira. Kwa mfano, uchimbaji holela wa mchanga katika maeneo mbalimbali, katika mito, katika maeneo ya makazi, watu wanachimba michanga kwa ajili ya biashara, kutafuta namna ya kuishi. Nalo hili ni tatizo kubwa katika mkoa wetu wa Dar es Salaam. Matatizo haya yana wadau mbalimbali. Serikali kazi yake ni kuratibu na kuweka sheria hizi. Lakini la kwanza tunalosema dawa yake ni kila mtu ajue kwamba yeye ndio mharibifu wa mazingira. Kila mtu ajue yeye ndio mchafuzi wa mazingira. Na suluhu yake ni mtu mmoja mmoja kuwa msafi na kuchukia uchafu. Tukianzia hapo maana yake kutakuwa na uchafu. Suluhu yake ni mtu ambaye anaharibu mazingira asiharibu mazingira, hakutakuwa na tatizo. Haiwezekani kawa watu wanaharibu alafu na kuna kikundi kingine cha watu kinashughulikia kutatua tatizo hilo. Serikali itakachofanya baada ya kuweka hizi sheria ni kuzisimamia kwa nguvu zake zote, ili wale ambao watakiuka sasa hizi taratibu ambazo tumejiwekea, maana sheria ni taratibu tu, taratibu za kusema tusichimbe mchanga hapa, tusitupe taka ovyo, taratibu tumejiwekea sisi wenyewe. Wale ambao watakiuka, basi serikali kupitia watendaji wake wawasimamie na sheria ichukue mkondo wake.
Wakati huo huo, wakandarasi wanaofanya kazi za kuzoa uchafu jijini Dar es Salaam wamelalamikia mfumo katika miundombinu na changamoto ya kukosekana kwa dampo la taka la kupeleka taka kuwa ni miongoni mwa sababu kubwa zinazosababisha uchafu katika mitaa na masokoni. Makandarasi hao wameeleza hayo leo jijini Dar es Salaam wakati wakiungana kuadhimisha siku ya mazingira duniani.
Aha, changamoto ni nyingi sana, lakini kwa kuzungumzia chache, unakuta ni watu wengi sana hawana uwezo wa kulipia ada ya takataka. Wakati mwingine watu wengine hawana elimu ya mazingira, jinsi ya kutunza takataka zao, wanaziweka takataka vibaya. Na kitu kingine ni miundombinu, unakuta miundombinu inakuwa ina matatizo, lakini kikubwa zaidi, changamoto kubwa ni sehemu ya kuhifadhi takataka kwa maana ya dampo.
Tumalizie Kurasa kwa hili. Asilimia 26 ya bajeti ya maji katika mwaka wa fedha 2014-2015 pekee ndio iliyotolewa, jambo ambalo limetajwa kuwa kikwazo kikubwa katika utekelezaji wa miradi ya maji na upatikanaji wa maji katika maeneo ya vijijini na mijini. Akizungumza bungeni mjini Dodoma leo wakati akiwasilisha bajeti ya maji ya mwaka 2015-2016, mwenyekiti wa kamati ya bunge ya kilimo, maji na mifugo Profesa Peter Msola amesema mbali na maji kuwa ni muhimu, lakini kumekuwepo na ucheleweshwaji wa fedha ambapo hali hiyo inapelekea ongezeko la gharama za utekelezaji wa miradi kutokana na malimbikizo ya madeni
ya maji kama vile miradi ya maji ya Kimbiji na Mpera katika wilaya ya Temeke na mradi wa masoko katika wilaya ya Rungwe. Changamoto. Mheshimiwa Spika, Wizara ya Maji ilikumbana na changamoto mbalimbali wakati wa kutekeleza majukumu yake kwa mwaka wa fedha 2014-2015. Changamoto hizo ni pamoja na zifuatazo. A, kutopatikana kwa fedha za maendeleo na matumizi mengineyo, yani OC, kwa wakati. Hii ilikuwa ni changamoto kubwa katika utekelezaji wa miradi ya maendeleo. B, upungufu wa wataalamu katika sekta ya maji. C, hujuma kwenye miundombinu ya maji inayochangiwa na biashara ya vyuma chakavu. D, kuongezeka kwa idadi ya watu kusikoendana na kasi ya uwekezaji. E, mabadiliko ya tabia nchi ambayo yanasababisha kutotabirika kwa msimu na mtawanyiko wa mvua, ukame wa muda mrefu na mafuriko ya mara kwa mara, na hivyo kuathiri ujenzi wa miundombinu ya maji na upatikanaji wa rasilimali za maji.
Tumefungulia na kukufungia Kurasa kwa hayo machache katika yale mengi yaliyofika mezani kwetu kwa hii leo. Kesho je, kuna ni? Tafadhali Usikose kuangalia dakika chache za Kurasa, alafu tuandikie maoni yako kupitia barua pepe yetu ambayo ni kurasa@eatv.tv. Kwa niaba ya wote walioshiriki kukuletea Kurasa, mimi ni Laltaika Noah Laltaika.
Kurasa.